Bongo Flava Hana inaenda kuwa event kubwa, na itafika hatua wataanza kualika wasanii wengine wakubwa. Wataanza kuwachukua kina Jua Kali kutoka Kenya labda, wataanza kuwachukua kina Prezo wanakuja kutia ladha. You understand? Eh? Na hii itakuwa kubwa sana. Mimi niamini mimi. Bongo Flava Hana itakuwa kubwa, itakuwa ina heshima. Angalia tukio la Ferooz na Daz Nundaz zilivyokuwa. Kila mtu alikuwa analizungumzia. Alishafanya Mr Blue, kila mtu akawa anazungumzia. Kwa kiukweli tumpongeze sana Sugu kiukweli. Wakati naanza even wasanii walikuwa wanaona kama vitu fulani vya uongo uongo, unajua Sugu anaandaa nini? Yaani watu sometimes inafika hatua mpaka watu wanaamini labda ni jambo fulani la kitapeli, Sugu anataka kuwaibia watu na nini, anataka kupiga hela kupitia wasanii. No. Hii ni heshima kubwa sana. Mimi kiukweli nimeangalia ile show nikawa nasikiliza baadhi ya historia, kitu ambacho kinavutia zaidi. Inatengenezwa kama documentary fulani kwenye show, watu wanaelezea wimbo ulikuwaje. Kwa mfano, mimi sikuwahi kujua kama ile Kamanda, alazwe pema peponi Kamanda, alazwe pema peponi Kamanda. Yaani the way Ferooz na Daz Baba walivyokuwa wanaelezea, walivyokuwa na rekodi, mimi nikabaki oh. Unaelewa wasanii wa zamani walikuwa na vipaji sana. Anavyoeleza wanaenda Kariakoo wakakutana na Vagia. Vurugu zikaanza, wakaanza kupigana. Ferooz anaenda huku, Daz Baba anakimbia anaenda huku, anakimbizwa. Unaelewa? Ndio sasa wakati wanakimbizwa ndio ile idea, itakuwa huzuni kwa ndugu na masela. Unaelewa kwamba yani ndio nife, kwamba itakuwa huzuni kwa ndugu zangu na masela, safari yangu itakofika yani ya kwenda hela. Kwa idea ya kutunga wimbo ilikuja baada ya kuanza kukimbizwa kwa vurugu ambazo zilitokea Vagi. Walianza kupigana sio na wafanyabiashara, mfanyabiashara mmoja walianza Vagi. Kwa wakaona kimbizwa, wewe unaenda huku, unaenda huku, idea ya wimbo ndo ikaja. Alazwe pema peponi Kamanda. Yani the way anavyoenda akiuawa huko, yani leo anavyokimbizwa akienda kupata tukio akapigwa kauawa labda, ndio ile alazwe pema peponi nani Kamanda, yani mwanangu, unaelewa? So idea inakuja baada ya tukio. Kwa mimi nimesikiliza sana na mimi nitaomba kwa sababu iko EFM na TVE. Yani kama itawezekana hivyo vinapostiwa mitandaoni, kwa sababu watu wanaangalia, wanajifunza vitu vingi sana. Mimi nimesikiliza juzi na nimefuatilia nyingi sana, lakini leo nimeamua nizungumze. Nimefuatilia nyingi sana wanavyoelezea nyimbo, wanavyoelezea ilikuwaje wakakutana. Daz Baba alikuwa anasoma Mbezi, walikutana vipi wakatengeneza, walikuwa wadogo. Ile Nipe Tano imerekodiwa kitaa Sinza. Wamekutana pale washikaji, nipe tano na nini, unajua kama salamu yani. Nipe tano na mimi niko pesa nini nako che. You understand? Kwa wamerekodi kitaa. Ukiangalia ilivyorekodiwa pale Sinza na wao wanavyoeleza, unaweza kusema watu walikamia yani, kwamba oh, ilikamiwa sana, watu wameandama ma event, wameenda location na nini, lakini wanakuambia wao wamerekodi kitatu Sinza pale ile Nipe Tano. Simple na ngoma ikatoka. Anavyoelezea starehe ilikuwaje kairekodi kitambo na nini, alafu Majani sio akafanya nini, unaelewa Ferooz anavyoelezea ni ile starehe alivyorekodi, irekodiwa muda kidogo, yeye mwenyewe akawa anatulia na nini, baadaye Majani akamwambia sio ni nini. Unajua anavyoelezea historia za kila nyimbo, wanavyoelezea mazingira yalivyokuwa nyuma, hustling walizokuwa wanapitia nyuma, kiukweli unajifunza vitu vingi sana. Na hiyo itakuwa ni msaada sio tu kwao, hata wasanii wa generation hii wanajaribu kujifunza wakongwe walikuwa wanafanyaje muziki, walikuwa wanapitia changamoto gani, ilikuwaje kuweza kutangaza muziki wakati zamani radio ilikuwa mbili si moja, ilikuwaje, hela walikuwa wanapataje, show walikuwa wanapataje, walikuwa na connection gani hali ya kuwa hawana simu, msanii yuko Mwanza, unaelewa, yuko wapi Mbeya, yupo Dodoma, show iko Dar es Salaam, wanawasiliana vipi, anapigiwaje simu, hela pesa ya show walikuwa wanalipwaje, producer walikuwa wanamlipa shilingi ngapi? Sababu jamaa anaeleza, anasema Majani alikuwa anataka 50,000, anamwambia nilipeni 50,000. Imagine 50,000 ndio ilikuwa hela ya kurekodia. 50,000 shillings ndio hela mtu anaenda studio kurekodi 50,000. Sasa ukiangalia vitu kama vile wewe mwenyewe unarealize, hivi 50,000 ilikuwaje kipindi hicho? Majani anataka 50,000. Yaani unavuta picha, muziki ulikuwa huna thamani sana. Yaani watu walikuwa hutilii muziki maanani, au hela ndio ilikuwa na thamani kubwa sana kipindi hicho. So unajifunza vitu vingi sana yani kiukweli. Kwa kiukweli hii issue ya Bongo Flava Hana imekuja kuwa kitu, even imagine labda kwa mfano Sugu afanye Bongo Flava Hana yake, aanze kuelezea alikuwa yuko Mbeya anasoma anachana huko, walikuwa wanakutana vipi?
Walikuwa wanakutana vipi tutengeneze kundi la muziki? Walikuwa wanawasiliana vipi? Mwingine anasoma Jitegemee, mwingine Mbezi. Walikuwa wanawasilianaje? Walikuwa wanakaa nyumba moja? Ilikuwaje? So kiukweli Bongo Flava Hana, yani mimi nimejifunza vitu vingi sana. Yani kwanza nimejua namna hawa Kongo walivyopambania muziki. Yani ukisikia msanii anasema nilikuwa natembea kwa miguu kutoka wapi mpaka wapi, kutoka Mbagala mpaka Sinza, kutoka Gongo la Mboto mpaka Sinza. Hivi unajua Gongo la Mboto wewe? Hebu wewe vuta picha Gongo la Mboto utembee kwa miguu. Kata mitaa yote kule Buguruni, Tabata, wapi mpaka ufike Sinza. Lakini mtu anakuja na rekodi anarudi nyumbani. Unaelewa? Yaani kiukweli unapata feedback nzuri sana. Yaani kwanza kwenye Bongo Flava Hana tofauti na kufanya interview. Interview unajua wasanii wengi wanashindwa kufunguka vizuri sana. Lakini kwenye Bongo Flava Hana kwa sababu ni jambo lao la show, wanafanya kama documentary, wanaongea vitu vingi sana. Yaani wanazungumza vitu ambavyo hata kwenye interview wasingeulizwa. Yaani kwanza unajifunza muziki ulisukumwa vipi? Walikuwa na rekodije? Gharama zilikuwaje? Walikuwa wanawapataje maproducer? Walikuwa wanawasiliana vipi na maproducer? Yo, ngoma yako tayari njoo ichukue. Walikuwa wanapelekaje ngoma kwenye radio kuitangaza? Kwamba naipeleka Clouds, naipeleka ngoma yangu Clouds ikapigwe. Unaelewa ilikuwaje? Ilikuwaje wanaitwa kwenye interviews? Wao walikuwa wanaenda kuomba interviews, wao wanapigiwa simu au na simu zilikuwa hamna, wanatafutwa kwa njia gani? So kiukweli unajifunza vitu vingi sana kwenye Bongo Flava Hanas. Kabisa, yani unajua namna Wakongo walivyopambania muziki wa Bongo Flava. Leo vijana wanatangaza muziki kupitia TikTok. Mtu anaposti TikTok wamelala. Zamani ilikuwa ni ngumu kulala, unazurura. Leo hii mitandao imejaa. Hakuna shida. Yaani wewe hata ukitoa ngoma ukiacha YouTube, media zitachukua tu, zitacheza tu, hata usipopeleka kwenye media. Yaani mazingira rahisi. Zamani ilikuwa ni ngumu. Radio yenyewe chache, ngoma inaenda kusikilizwa inapelekwa saa ngapi? So wakongwe wanazungumza vitu ambavyo vijana wengi hawajui. Kwa kiukweli Bongo Flava Hana, mbali ya kutoa burudani, kuna elimu kubwa sana inatolewa. Mbali tu burudani kutolewa pale kwenye Bongo Flava Hana, kuna elimu kubwa, kuna mafunzo mengi sana yanatolewa kwa ajili ya muziki. Kwa kiukweli ukiangalia Bongo Flava Hana kabisa, mimi naitabiria itafika hatua msanii wa Bongo Flava wa kizazi kipya ataandaa show, lakini watu watakimbilia kwa Wakongo, kwa Bongo Flava Hana. Itafika muda tu, kwa kadri wasanii wetu hawa wa kizazi kipya wanavyofanya show mbovu, hawajui kumanage jukwaa, hawawezi kufanya live, yani wanafanya ili mradi tu wanarukaruka. Yani kiukweli ukiangalia show ya Wakongwe Bongo Flava Hanas, unaelewa, ukaangalia na wasanii wapya wa kizazi kipya, asilimia kubwa show zinafanyika nzuri za Bongo Flava Hana kabisa kabisa. Hawa tu kwa sababu wako kwenye spotlight, kwa sababu wanazungumziwa, ndio wana trend na nini, you know. Lakini ukija kwenye quality ya show, kuna asilimia wakongwe wanafanya show kali kuliko wasanii wa kizazi kipya. Mimi nakugarantii wewe, ipo siku wataandaa show msanii wa Bongo Flava kizazi kipya na msanii wa Bongo Flava mkongwe, watu watakimbilia kwa wakongwe. Lakini pia itafika hatua Bongo Flava Hanas itakuwa ni kubwa kuliko event yote ya kimuziki. Achana na show ambazo zinaandaliwa na ma media. Asilimia show nyingi zinaandaliwa na media na wamiliki wa media. Lakini Bongo Flava Hanas special kwa ajili ya wasanii wakongwe tu. Hawajaanza kuzunguka mitaani, mikoani, Professor J aende mikoani. Itakuwaje? Itakuwaje? Kiuchila, Dully Sykes, itakuwaje? Kwa kiukweli mimi ninavyoona kabisa, hii Bongo Flava Hanas itakuja kuwa kubwa sana. Itacompete na hawa wasanii wa kizazi kipya. Trust me, I guarantee you. Mimi nimpongeza sana Sugu. Mimi najua kuna sehemu nyingi sana za kuboresha. Ataendelea kuboresha taratibu. Hizo documentaries ziwekwe, zipelekwe kwenye digital, watu wajifunze. Zitaendelea kuboreshwa taratibu. Sina doubt na hicho. Kwa sababu yeye ndo alianzisha na alikuwa anajua nini anataka kukileta kwenye jamii. So shout out sana my brother Sugu, Mr. Two, Jongwe, kwa sababu kiukweli umekuja kutoa heshima, na hii ndo inaheshimisha Bongo Flava. Hii kitu inaheshimisha Bongo Flava. Hata wasanii wao wanaona kabisa wamerudi na nuru, wameona tunathaminiwa. Unajua Tanzania ni nchi pekee ambayo yani wakongwe ngumu sana kuthaminika. Ngumu sana. Yaani kama imekupita ilimekupita hiyo. Haina rewind, ishaisha hiyo.
Msanii kama atengenezi hela, atengenezi hela, imepita hiyo. Lakini Bongo Flava hana, at least wanaanza kuvuna pesa kidogo, inawarudisha hata kwenye ramani. Nimeangalia watu wanavyozungumzia kina Ferooz, kina Daz Baba, kina nani. Daz Baba yani watu walikuwa wamepoteana, lakini nao Daz Baba unamuona na nuru kabisa. Ferooz wanafanya zile rehearsal, unaona, unaelewa, wanatabasamu, furaha, yani unaona kama heshima yao inarudishwa. Walifanya kazi kubwa sana kiukweli. Kwa hiyo unaona kama hii, yes, tunapewa heshima sisi kama Wakongo. Sharo sana my brother Sugu. Sharo sana Sugu kwa sababu umeanzisha kitu ambacho kimekuja kuleta heshima kwenye Tanzania, kwenye tasnia ya Bongo Flava. Kinarudisha heshima kubwa sana kwa Wakongo. Sharo sana my brother. Ciao, mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane next time.